Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuwepo katika siku ya leo. Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambayo umefungua video hii, lakini kama bado hauja subscribe channel hii, omba usubscribe channel hii. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka tukisemee leo, kuna kitu ambacho nataka tukisemee, maana kuna watu ambao wakuwa wananiuliza kuhusu nini, kuhusu habari za vyakula, kuhusu habari za vyakula. Unakuta kuna mtu labda ni mtu ambaye amefanikiwa, kwa mtu ambaye amefanikiwa mtaani kwako kwa mtu anakuta amefanikiwa, baadaye anawaalika kwa chakula cha pamoja, anawaalika kwa chakula cha pamoja. Ndugu yangu, na hili nalisema kwa sababu ya wana wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu limesema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu ameachilia maarifa kwa watu wake, na maarifa yako ndani ya neno lake, maarifa yako ndani ya neno lake. Kwa hiyo watu kuto kujua neno na kuto kumjua Mungu wao, wana nini? Wana pelekwa pelekwa tu, kama vile Esau alivyo nini? Alivyouza uzao wake wa kwanza. Yeye alijua tu uzao wa kwanza ni nini, kumbe mwenzake anauelewa wa uzao wa kwanza, maana ya uzao wa kwanza ni nini. Kwa hiyo akauza uzao wake wa kwanza pasipo kujua. Kwa hiyo na kuna wana wa Mungu ambao wanapoteza vitu vyao, kwa sababu ya kitu kidogo tu chakula, kwa sababu ya kitu kidogo tu chakula. Kwa hiyo kuna watu nakuta wamefanikiwa mtaani, unakuta watu wamefanikiwa mtaani, wanaalika watu kwa ajili ya chakula cha pamoja, wanaalika watu kwa ajili ya chakula cha pamoja. Ndugu yangu, usije ukaingia kwenye mkumbo huo, usije ukaingia kwenye mkumbo huo wa kunini, wa kwenda sehemu ambapo wamealikwa watu kwamba kwa ajili ya chakula, na wewe unakwenda, na wewe unakwenda. Hata vyakula hivi vyakula ni hivi vyakula vya sijui unakuta kwenye misiba, si vyakula vya 40, sijui 40, vile vyakula vya 40, unakuta vile vyakula vya kutandua msiba. Ndugu yangu ase, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nasema na wana wa Mungu, nasema na watoto wa Mungu, usije ukajaribu kwenda kula kwenye kusema ambapo wamealikwa watu kwamba sasa njoo tuwe chakula, njoo tuwe chakula, tutakuwa na chakula cha pamoja, na wewe unakwenda kula. Ndugu yangu ase, usijaribu kwenda, usijaribu kwenda. Yale maji ambayo wanawanawisha, yale maji ambayo wanawanawisha, yale maji yana kazi, yale maji ambayo wanawanawisha yale yana kazi, yana kazi ambayo wanaenda kuifanyia. Kwa hiyo pale unaenda kuuza kama ni bahati yako, unaenda kuiuza pale kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya baraka, kwamba wanaitisha watoto wa mtaani, watoto wa mtaani kwamba ese waje kula, waje kula watoto wa mtaani. Ndugu yangu, usije ukamruhusu mtoto wako akaenda kula chakula hicho, akaenda chakula hicho. Nakumbuka kipindi tukiwa wadogo, nakumbuka kipindi tukiwa wadogo, ukoo wetu ulikusanya wajukuu, ukoo wetu ulikusanya wajukuu wote, wajukuu wote wa Komando, wajukuu wote wa Komando, kwenda nini, kwenda utaka kwenda makaburini, kwenda makaburini, kwamba sasa kusalimia wazee makaburini, tukiwa bado wadogo, lakini tunatambua, tulikuwa bado shule ya msingi, lakini tunaelewa, tunauelewa. Mama alitukatalia akasema asiwepo hata mtoto mmoja ambaye atakaye kwenda kwenye nini, kwenye hiyo nini, hiyo mikutano yao ambao wamekutana. Ndio nyie ni wajukuu wa Komando, ni wajukuu wa Komando, lakini asiwepo nini, asiwepo mtu wa kwenda nini, wa kwenda huko, wa kwenda huko. Kwa sehemu sababu akili ndogo, ufahamu mdogo, tulimwona mama nini tena sema anatuzuia kwa sababu kule ni kuna nyama, kuna nyama kwa vyakula vizuri vizuri wameandaa.
Na ukizingatia kwamba watoto wengi wamekuja kwa ajili kukutana pamoja kwa ajili ya kwenda makaburini, kwenda kwa babu, kwenda kumsalimia babu. Mama alikataa, mama alikataa. Lakini sasa tumekuwa tumetambua kwa nini mama alikataa, kwa nini mama alikataa tusiende huko makaburini. Kwa hiyo epuka sana, epuka sana mambo kama hayo, kuwakusanya pamoja kwamba sana tafuta baraka. Hapo hakuna baraka, unaenda kuuza bahati yako. Mikosi haitokuisha, mikosi haitokuisha, mikosi haitokuisha. Labda upate neema ya Mungu, Mungu aanze kukuotesha ndoto, aanze kuotesha ndoto, ujue wapi ulipokosea, ujue wapi ulipokosea, ama usikie neno kama hili hapa, usikie neno kama hili hapa, utambue ni wapi ambao umekosea, ili uende mbele za Mungu kwamba Mungu aweze kukurejeshea, kuweza kurejeshea kile ambacho umepoteza, kile ambacho umepoteza kule. Mungu ni Mungu wa marejesho, Mungu ni Mungu wa marejesho. Ameahidi kurejesha yale yote yaliyoliwa na madumadu na palale na nzige na miaka iliyoibiwa, Mungu ameahidi kuirejesha. Kwa hiyo labda upate uelewa kumwendea Mungu wa marejesho ili aweze kukurejesha. Vinginevyo ndugu yangu utasota na maisha, utasota na maisha kwa sababu tu ya chakula ambacho umekula. Huenda msibani ama huenda na watu wamekualika, watu wamekualika ukaenda kula. Ndugu yangu, epuka sana, epuka sana, usiingie kwenye mtego kama huo, usiingie kwenye mtego huo kama huo kwenda kula chakula. Mwingine akaniuliza, nimesema hapa naongea na wana wa Mungu. Mwingine akaniuliza, mchungaji, vipi kwamba hizi sherehe za Kiislamu, hizi sherehe za Kiislamu huwa nini, huwa wana nini, wana asili ya kualika, wana asili ya kualika watu kwamba waje kula kwenye sherehe zao. Mimi nimwambia kwenye sherehe unaweza nini, unaweza ukaenda ukala, unaweza ukaenda ukala ukakitakasa chakula kwa jina la Yesu, ukakitakasa kile chakula ambacho umekuletea kwa jina la Yesu, akitakasa kile chakula ambacho umekuletea kwa jina ni kwa jina la ukasubutu, sio kasubutu, sio kasubutu. Kwa hiyo iko hivyo, na kwa wapo watu wengi ambao maisha yao yameharibikiwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa wapo watu wengi maisha yao yameharibikiwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Leo ninaishia hapo, leo ninaishia hapo, leo naishia hapo. Siku nyingine Mungu akinipa kibali nitaendelea kuja kusema kile ambacho Mungu anasukuma ndani yangu ukisema. Mungu akubariki sana. Ninaendelea kusalimu kwa jina la Bwana. Shalom, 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 shalom.